Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na CARRYMASTORY pamoja na ile video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye yacht akiwa na CECY huko DUBAI. Mambo yametaradadi kweli kweli. Watu wanasema kwamba nani aliyemfuata mwenzie, kwa sababu kama Diamond ndo amemkuta CECY DUBAI, basi Diamond ndo akampigia simu CECY akamwambia kwamba tukutane sehemu fulani. Kwa nini wanaonekana wakiwa pamoja? Au basi CECY pia alikuwa kwenye harakati za kuenjoy kula bata akawa ameiona yachi ya Mondi ambayo yumo Mondi. Vitu kama hivyo vyote vinawezekana. Wewe na Diamond amemtafuta dada akamwambia mimi niko hapo DUBAI, tukutane basi, tukutane kwa enjoy tukale bata kidogo nikutoe shemeji yangu, unajua. Lakini Watanzania kwa sababu ni watu ambao wanapenda kukuza mambo, wanahisi labda Diamond atakuwa anamtaka amzagamue huyu dada wa watu maskini wa Mungu kwa shemeji yake huyu. Kuna mtu mmoja anasema kwamba Diamond ashindwagi kutembea na mashemeji zake kwa sababu alikuwa anatembea na mke wa director Kenny, mpaka ikapelekea wakaachana na Kenny akaamua kujitoa pale Wasafi. Jamani, ni story ambazo hazina uhakika asilimia 100, lakini kwa sababu tunakuwa tunazisikia inabidi na sisi tuishi nazo hivyo hivyo kwamba Kenny bana, sababu kubwa ya kuachana na Mondi kufanya kazi pamoja ni Mondi kumtaka mke wake, ambao pia ashakuwa video vixen kwenye baadhi ya ngoma. Kuna ngoma moja Diamond, ile ngoma moja inaitwaje jina limenitoka kidogo hivi, lakini ngoma moja ni nzuri sana. Sasa hii video bana, CARRYMASTORY baada ya kuipata akionekana Mondi akiwa anakula bata kule, amejaribu kuwashauri pia, anaambia jamani, naombeni mniitie kina Zuchu huku na LUKAMBA, waone wenzao wanakula bata huku DUBAI. Nyie endeleeni tu kukaa huko Tanzania, mkizani amani ipo, lakini amani hakuna kabisa, amani haipo hata kidogo. CARRYMASTORY akaposti hiyo video ya mtu iangalie kwanza hiyo video ambayo ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Simba, we wanna party. Simba, party.
let's go
Simba, we wanna party. Simba, party.
let's go
Simba, we wanna party. Simba, party.
let's go
Ametoka kuangalia video, CARRYMASTORY akaja akasema kwamba, akamwambia kwamba, akasema kwamba jamani, mwambie Zuchu na LUKAMBA, Diamond na CECY wapo wanakula bata huko DUBAI, kwenye yachi wanaenjoy maisha. Waambieni, mwambie Zuchu pamoja na LUKAMBA, mwenzao yuko anakula bata huko kwenye yachi, kwa hiyo wakae kwa kutulia, wataumia mioyo bure. Diamond achelewi kumzagamua, kwani shingapi? Kwa sababu si ni mwanamke afu ni kazuri tu kamisi fulani hivi. Nasibu Diamond ameshaamua kupenda wanawake ambao kidogo nyama sio nyingi kivile, yaani wanataka tu nyama zile za kati za wastani, lakini zamani alikuwa anapenda mizigo ya kutosha, ndio maana kwa watu warembo wenye mili ya mamisi kama kina CECY walikuwa wahesabiki kwa Diamond, lakini siku hizi inaonekana Diamond anazagamua wote. Ndio maana hata Zuchu amemchukua kwa sababu ukimwangalia Zuchu pia kamwili kake ni kadogo kadogo hivyo. Kwa tatizo juu ya tatizo, yani ni tatizo juu ya tatizo. Diamond ashindwe kumzagamua kweli huyu mwanamke, maana siku hizi ameshakuwa wahovyo kweli kweli huyu mwanaume, yani amekuwa ni wahovyo. Unasema mwanamke alofundwa hawezi shindana na mwanaume mdangaji. Alafu sio Zuchu ni sio Zuchu, Zuchu sio kumpa pole. Aliyojitambulisha ni mke wa Simba ni Alia au hana nyota, ndo maana mnamvaa Zuchu. Zuchu si mwanamke ambaye ni wakuwa na Mondi. Tunamjua Diamond tabia zake za kipumbavu toka enzi. Kwa hiyo Zuchu jiazali tu. Lakini anakuambia kwamba pia msimpe Zuchu pole kwa sababu alijitambulisha kwamba yeye ni mke wa Diamond ni Alia. Kwa hiyo Alia labda hana nyota, ndio maana mnaamua kumuongelea Zuchu ambaye nyota yake na ng'ara. Unasema kwamba kwani hiyo robo ni yake peke yake? Huyo Zuchu sio ya kwake. Hiyo mwambie ni common, yani ni ya wote. Welcome to the club. Mambo ni ya event planning yanaanzia hapa tulipokutania CARRYMASTORY. Njoo ujionee Diamond aje kuwa na mwanamke mmoja. Inajulikana hiyo globally. Dunia nzima wanajua Diamond hawezi kuwa na mwanaume mmoja, mwanamke mmoja.
Wasema CECY yuko wapi jamani? CARRYMASTORY, mbona mimi simuoni? Wasema CECY ndo ameposti hii video. Wasema kwamba du, mambo ni moto kweli kweli, kama ndo yamekuwa haya basi Diamond anawachezea sana watoto wa kike. Jamani, Diamond mbona wanamsingizia kila kitu kwamba kuonekana tu na huyo mwanamke tayari ameshamzagamua. Kuonekana tu yupo na huyo CECY tayari ashakuwa ni pisi yake. Hapana, wengine sio mapisi wake, wengine tu ni mashemeji kama tunavyofahamu. Huyo ni shemeji yake, sidhani kama anaweza kafikia hatua akavunja ushemeji akaamua kumzagamua, japokuwa inawezekana, lakini acha tu tusiamini hivyo. Wasa kwamba maisha yangu yalibadilika sana baada ya kuanza kuwekeza. Okay, wasa kwamba du, kweli mambo ni moto, kuleni bata basi, endeleeni kuenjoy. Wasa ndio maana akaacha mifupa akafata mifupa. Aya, okay, ndo nini sasa akaacha mifupa kutoka kwa Zuchu kafata mifupa. Haoni wa baba wenye vitambi jamani, wadada wapo ambao wana mashepu alafu wanafata mifupa. Wasema tayari huyo akashatumika, maana CECY alivyo anapenda sana wanaume, anapenda sana wanaume. Itakuwa akamtafuta Diamond kwa udi na uvumba mpaka akaamua kumpata na tayari amekula naye bata. Wasema akashapekechwa tayari huyu mwizi mkubwa. Wasema kama ni sawa, kwani si alishamwacha my husband wife wake LUKAMBA. Kwa hiyo na LUKAMBA pia ashaacha kufanya kazi na Mondi. Kwa hiyo Mondi ni halali amtumie tu huyu dada, kwa sababu si tena marafiki na LUKAMBA, wala LUKAMBA si mme wa CECY. CECY yupo single. Kwa hiyo Diamond yeye anashindwa nini kumtumia? Wasema kwamba mwambie aache shobo. Wasema kwamba bro ajibu basi DM yangu na mimi leo ni vimbe. Wasema kwamba kila CARRYMASTORY kiposti, mkiposti tu mimi nakimbilia comment session, maana kuna wachawi wengi kweli kweli. Wasema ka Rema njoo huku uone dada yako CECY anachokifanya huku na Mondi. Anakula bata ya 3,000, kula bata na Breeze. Leo Mondi ameamua kweli kweli kuchafua mitandao ya kijamii. Wasema kwamba CECY ndicho alichokuwa anakitaka. Yaani CECY alikuwa hamtaki LUKAMBA, alikuwa anamtaka Diamond Platnumz kama mlikuwa mjui. Yaani miaka yake yote, yani ndoto yake yote ilikuwa ni kumpata Diamond na sio LUKAMBA kama mnavyofikiria wengi. LUKAMBA amekuja tu kama wa ziada baada ya kuona Diamond yuko busy na wanawake wengine, lakini anayemtaka au mlengo mkuu alikuwa ni Diamond Platnumz Simba, mzee wa kazi kazi. Hivyo yani kwa anakuambia kwamba yani hapo alikuwa na lengo hadi CECY kuja WCB alikuwa si mtu mwingine ila alikuwa ni Diamond mwenyewe. Kwa hiyo hao wengine tu wakina LUKAMBA walijitokeza baada ya kuona mambo yamekuwa kama vile ndivyo sivyo. Anapambana kumtafuta Diamond lakini Diamond hapatikani, ikabidi sasa achukue ama akaamua tu kuchukua huyu mwanamke ambaye LUKAMBA akaamua kumchukua huyu mwanamke ambaye kiukweli kwa upande wake alikuwa hajaridhia kuwa naye. Umeona? Kwa hiyo mambo ndo kama hayo wanavyosema wadau. Wanasema kwamba CECY hapo atafurahi sana kumpata Diamond, maana ndo akili zake na ndoto yake ni kumpata Diamond Platnumz. Lakini Diamond atamtumia afu atamwacha. Tunamjua Diamond si mtu wa hivyo hata siku moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui na maoni gani, weka comment yako chini na sio nayo. Lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.